Na Yohana Mbatizaji kimsingi, mkumbuke, alikurupuka. Yaani hilo nitaliongea vizuri kabisa. Yohana Mbatizaji alikurupuka. Sasa ndivyo hivyo. Sasa naona hata naye huyu Mbarikiwa kitu achoweza kukiongea, kwanza kuna wivu dhidi ya watumishi wakubwa wa Mungu na
Jina la Bwana libarikiwe sana sana. Leo nataka niweke sawa na nimweke sawa huyu mwalimu Isaya Benson Mwakilembe kwa kile alichosema na alichokiita kwamba ni matusi kumuhusu Mbarikiwa Mwakipesile. Anasema kwamba si Mbarikiwa Mwakipesile anatukana wazee, Mbarikiwa Mwakipesile anadharau watumishi. Sasa mimi naweka sawa kwamba anachokifanya Mbarikiwa Mwakipesile sio matusi. Anachokifanya Mbarikiwa Mwakipesile anapoonya waimbaji waliopotoka, kile sio matusi. Anapoonya wazee ambao zamani walikuwa wamesimama na neno la Mungu, walisimama imara, lakini saa hizi wanaanza kunywa bia na kunywa pombe, saa hizi wanalewa, wanafanya vituko. Sasa hawa wanaojiita wazee hao zamani hawakuwa hivyo. Sasa Mbarikiwa Mwakipesile anaposimama kuwaweka sawa, hayo sio matusi. Na kabla siendelea mbele kabisa, niseme pia jambo lingine kwamba Isaya Benson Mwakilembe amesema kwamba sijui Mbarikiwa Mwakipesile anamuiga Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa anashinda anakemea watu, akiona uovu anakemea. Sasa watu wote hatutaki kuwa kama Yohana Mbatizaji. Jambo kubwa alilolisema ambalo limeona vema kuweka sawa, Isaya Benson Mwakilembe amesema kwamba eti sijui Yohana Mbatizaji alikuwa mkurupukaji. Hilo nasema hapana. Isaya, hapo umechochola hapo. Yaani Yohana, hata Yesu alipokuja alimkuta Yohana. Yesu mwenyewe alisema katika uzao wa wanawake hajawahi kutokea mtu mkuu kama Yohana. Sasa mtu ambaye Yesu ni Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndo anamuita Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko wazao wote wanawake, wewe ndo unamuita mkurupukaji. Uone kama unachochora hapo. Yaani mtu ambaye Mungu kampa uzito kuliko sisi wote, huyo ndo unamuita alikuwa mkurupukaji. Sasa hapo humpingi tu Yohana Mbatizaji, unampinga pia Mungu, manake unamkosoa pia Mungu ambaye yeye kwa jicho la Mungu alimuona kwamba Yohana ni mkuu kuliko wazao wote wanawake. Eti unamuita kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa mkurupukaji, yeye aliacha tu mambo yake huko, kaenda ikulu kumkemea mfalme kwamba kuoa mke wa jirani yako sio sawa, kilile lile alifanya ni ukurupukaji. Hapana, sio kurupukaji, ndio neno la Mungu lilivyo. Neno la Mungu anasema tazama, nimekuweka juu ya mataifa yote ili kubomoa, kuharibu, kuvunja, na wewe uweze kupanda na kujenga. Nisome kwanza kabla sijaendelea mbele, nisome katika Luka hiyo sura 7 mstari wa 28. Anasema, nami nawaambia katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana, lakini yeye aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Yaani sikia, Yesu mwenyewe anawakazia watu, anasema amini amini nawaambieni, katika uzao wa wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Hakuna aliye mkuu, hakuna. Sasa Yesu pale alikuwa anaongea, Yesu sio kama mwanadamu anayeongea, alikuwa ni kama Mungu anayeongea. Sasa kama Mungu alimuona Yohana ni mkuu kuliko wanadamu wote, kuliko aliozaliwa wote na wanawake, halafu wewe ndio unamuita alikuwa mkurupukaji. Hilo sio sawa, hilo umechochola. Turudi kwenye pointi kuu ya kwamba Mbarikiwa Mwakipesile anatukana matusi. Hapana, kumwonya mtu sio matusi. Lakini pia Biblia inatuambia katika kitabu hapa, kitabu cha Timotheo, kumwonya mtu sio matusi. Na umefafanua vema kwamba sijui mzee anatakiwa si kunyenyekevu, ni mzee kiumri, sijui ni mzee pia kihuduma. Unayosema ni kweli, lakini Mungu hamtambui mzee ikiwa tu huyo mzee ataacha njia ya Mungu. Yaani mzee yote akipotoka sio mzee tena. Uzee ni kutembea kwenye right track. Uzee ni kutembea kwenye njia sahihi. Huo ndo uzee.
Uzee sio mvi, uzee sio kuokoka zamani, uzee sio experience, uzee ni sasa unaishije, una maisha gani sasa, una usahihi gani sasa. Huo ndo uzee. Yaani mimi naweza kuwa mzee sasa, hata kama umenizidi umri, naweza kuwa mzee kwako kwa kuwa sasa niko kwenye njia sahihi, lakini mimi siwezi nikajiita mzee hata kama nimepotoka. Wazee ni watu ambao hata kama ndo anaokoka leo, lakini akiwa kwenye njia sahihi, huyo ni mzee. Mtu yeyote aliye sahihi, huyo ndo mzee. Katika Timotheo 4, Timotheo wa pili 4 mstari wa pili. Timotheo wa pili 4 mstari wa pili anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Sikia hapa, anasema uwe tayari wakati wote, wakati ukufaao na usiokufaa. Hawe ni mzee amekosea, karipia, kemea na kuonya. Ni kweli sisi tuna wazee kiumri, kimiaka na kiuzoefu katika imani, lakini mzee akishapotoka sio mzee tena. Wazee ni wale ambao wako kwenye njia sahihi. Katika kitabu cha, nimalizia hapa, niseme tu kwamba kumwonya mtu sio matusi, na mtu ukikuta anakuonya, jua anakupenda, jua mambo yako mengi anakuelewa, lakini kasoro hilo moja analokuonya anakuwa tu ameona umeshachochola. Lakini mtu kama hajawahi elewa jambo lako hata moja, hajawahi ona wema wako hata moja, hata hawezi kukuonya. Tunaonya ngapi? Kuna watu wanajiuzia huko mafuta, hatuna mpango hata wa kushughulika nao. Unajua tu huyu hata nikishughulika naye napoteza muda. Kwa hiyo tunawaonya wale walio na dalili za ukweli, walio na dalili za usahihi. Au nisome katika kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 24. Ezekiel 18:24 anasema, bali mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyotenda halitakumbukwa hata mojawapo katika kosa lile alilokosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda hatakufa. Sikia hapa, hao wazee wanaojiita wazee, kama wataendelea kuwa katika njia sahihi, tutaendelea kuwaona ni wazee na kuwaita wazee, lakini wakikosea tutawakosoa, na kuwakosoa wazee sio kuwatukana. Kuwakosoa wazee ni kuwakumbusha kurudi kwenye njia, ili tabu zao wakina Antoni Lusekelo zisije zikawa bure. Akina Antoni Lusekelo wameteseka miaka mingi, wamehubiri miaka mingi, wamekutana na majaribu mengi. Sasa huku mwishoni wakija kuharibu, wakija kupotelea mwishoni, inakuwa sio vema. Kwa hiyo tukiona wamekosea popote, lazima tuwaweke sawa, hata kama wametuzidi miaka kwenye imani, wametuzidi miaka ya kimwili na kiroho, lakini bado wakikosea jambo moja, tuna wajibu wa kuweka sawa. Lakini hebu tumalizie nadhani katika Yeremia hapa kwa haraka haraka. Kwa hiyo anachokifanya Mbarikiwa Mwakipesile, hajawahi kumtukana mtu yeyote, ila anachokifanya ni kuweka sawa mahali palipopotoka. Katika Yeremia 1 mstari wa 10 anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Yaani tunaokoka ili tuweze kung'oa, kubomoa, kuharibu na kupanda na kujenga. Hiyo ndo kazi yetu. Kwa hiyo mtu yeyote akikosea popote, tuna wajibu wa kunyosha na kuweka sawa, na kule kunyosha na kuweka sawa sio matusi, sio matusi, ndo ukweli wa neno la Mungu lilivyoagiza. Neema ya Kristo iwe pamoja nasi sote. Amen.